Mtoto wangu, kumbe huwa unaenda nyuma unapaki nyuma ukisema ya kwamba unataka pia kujifunza keyboard, kumbe una maneno na Ezekiel.
Sina maneno na yeye, mtoto ni wako.
Uonge, unajua unaulizwa umenyamaza.
Nitakasirika na nitakuacha na nitaomba kama mchungaji kwa hasira tafadhali.
Si uongee.
Omba, omba, omba uone mtoto ni wa nani, omba.
Nikuachie mtoto niende.
Na Ezekiel,
Na kwa nini yeye anasema ya kwamba Sakiel anatuma ma messages ya kuonyesha ya kwamba huyu mtoto ni wa Sakiel? Kwani tuko share na Sakiel? Damu ya Ezekiel inaweza patikana aje kwa damu yangu?
Mimi mama kanisa naweza fanya mambo kama hayo.
No, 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 no. Bebu, niambie ukweli. Nitakuacha katika kisa mimi. Mimi ni mchungaji, sitaki niamue vibaya. Hebu soma ya message.
Anasoma kama nani?
ati uniletee mtoto
Anasoma kama nani?
Soma, tulia,
wangu.
Ah, ah,
tulia, tulia. Hebu soma.
Unataka kuajia bwanako mtoto wangu?
ah, ah, anipeka.
Mi nataka
Hapana.
Pelekea mtoto Sakiel, mimi nimeenda kabisa.
mtoto.
Babe, nenda wapi sasa?
Pelekea mtoto Sakiel, mimi nimeenda kabisa.
Ona sasa wewe umeniharibia ndoa.
Pastor. Check, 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 check. Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Eh? Ah, thank you my people. Thank you for being supportive. Thank you for supporting Kito Smart KE as a TV and as a company. You have been watching my videos. By the me na appreciate watu wote mnaingianga live chat na mnaingia pale mnasema ndio hiyo inakam, ndio hiyo inakam. Niko in, niko ndani, niko tuned manze. Tuko hii maeneo ni siku ya leo. Ni ya Sunday manze. Bado maeneo ni ya Naitiri. Naitiri kuko fertile. Naitiri kuko fertile mbaya sana. So we have been kwa barabara, ni Sunday bado tunataka tuangalie kama tunaweza pata ka kitu. Luku iko namna gani? Mniambie luku ikoje?
Nimeona machache.
Kuna watu wanakuja, huyu anakaa. Wapa kitu naogopanga kusanitize pastors.
Huyu anakaa pastor.
Hao watu wanakuja ama watatupiga na wako na mtoto. Pastor with another. Hao ni watu wa kanisa, unajuaje ni pastor? Unajua ni watu wa kucheza tu.
Hii kuvaa.
Ni wakute tu mbali nione, si ndio? Ama niwakutie karibu mbali tu ndo tuongee ongee tuone watasemaje.
Toka kanisa mapema sana leo kama tumejaribu.
Ni aje?
Mzuri sana.
Naomba niwaongeleshe kidogo. Sijui umetoka church ama.
Na hatukujui bwana.
Okay, mimi naitwa Kito. Natembeanga kwa street nikiuliza watu maswali kidogo. Niko na kamera iko pale nafanyanga TV inaitwa Kito Smart KE TV. Naulizanga watu maswali kidogo kidogo tu alafu from okay.
Maswali ya aina gani hiyo? Mimi ni mchungaji bwana. Lazima nijue ni maswali gani unaniuliza. Na niko na wa kwangu.
Oh, naitwa Kito.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Kito. Naulizanga maswali ya familia, ni sijui kama wewe ni bibi na bwana ama nimekosea.
Ni wangu.
Oh, ni bibi. So naulizanga maswali ya familia kidogo, maswali ya ndoa. I'm trying to mean that naulizanga maswali ya ndoa, watu wanakaaje, uchumi nayo inawapeleka namna gani? That is what I normally do. So sijui kama mtani allow niwaulize maswali kidogo ama sijui mnasema namna gani.
Hebu uliza.
Sijui kama sasa tumesimama kwa barabara, kama tunaweza simama kando kidogo ndo niambie pia cameraman wangu asonge hivi tuko kwa barabara.
Oh, unataka tusimame mahali pazuri ndio uulize vizuri?
Maswali ikienda vizuri nami ndawadi kidogo, hata nikipea kila mtu dhao moja moja, si ni sawa?
Ndio.
Ile ya ukweli ama ile ponoko?
Ile ya dhao si dhao ya uongo. Director wamekubali, unaweza kuja usimame hii side nyingine, hii side ya huku tuone kama utatuchukua. Unataka hapo iko sawa director? Oh, hii side ya huku chini iko sawa? Ama iko sawa basi, ndakuheshimu, ndakutii, ndafuata kenye unaniambia. Tungesimama hapa kidogo tuongeleshane, nisimame katikati yenu.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
So mimi kwa majina nimewaambia mimi naitwa Kito na sijui unaitwa nani.
Yes. Naitwa Pastor Wamalwa Moses.
Pastor Wamalwa Moses.
Yeah.
Another side madam unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Betty. Ni bibi na bwana ama ni watu wa kanisa tu?
Ni bibi na bwana.
Bibi na bwana.
Ndio.
Ah, pastor. Wewe ni pastor.
Kabisa.
Leo church tuelezee umeambia watu nini?
Leo mimi nimeelezea watu hali ya maisha jinsi inavyotupeleka na vile tunavyojaribu kuishi katika maisha hii ama hii generation vile inavyoenenda. Na tulijifunza katika maandiko kwa ya Biblia, nikawaambia ya kwamba kwa saizi kunayo maneno ambayo unaweza toa, na maneno unayotoa hakikisha labda uko kwa kikundi ama uko kwa sheria, na maneno unayoongelea inaweza kwasa mtu imtoe katika ama ikose kumkwasa.
Ama ikose kumkwasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, pastor tuendelee.
Aha, sasa hiyo maneno once unaanza kuongea kitu, jua unaongea nini, Sababu unaweza ongea kitu na unakwaza mtu, labda ni mshirika, utakuwa umemfukuza kanisa, ama ni kondoo ambaye hajatambua Mungu, unataka kumleta kanisa na umeongea mbaya, ulimi imekufunga, itafanya aende kabisa kabisa.
Nini? Aende kabisa kabisa.
So ndio tumejaribu kusemezana na waumini na tumetokezea kule tukiambia Mwenyezi ya kwamba aendelee kutusichia uhai, ili hali tumekutana nawe tukienda na wakwangu polepole. Tulikuwa tumeshatamatisha mambo ya ibada, tunaenda pia nyumbani tuangalie familia Yeah.
inaendelea namna gani. Okay, Pastor, madam, do you have anything to say? Kama wewe uko kanisa, wewe ni nani?
Mimi ni mama kanisa.
Wewe ni mama kanisa?
Ndio.
Pastor alafu mama kanisa.
Ndio.
Wewe unapeleka kanisa namna gani kama mama kanisa?
Mimi nafunza watu jinsi ya kukaa na wanaume zao kwa nyumba zao Na amani.
na kukaa na amani. Yeah. Sasa mimi niko hapa na mimi nami nafunzanga watu, mnatufunza kidogo kama pastor hapa kwa kamera yetu venye watu wanaweza kaa. Na then mnakuwa ka role models. Na mimi kitu ya kwanza mi huuliza challenges za tuachane na kanisa sasa. Tukuje kwa maisha. Challenges ziko namna gani huku nje?
Challenges huku nje Kulingana na ndoa yangu mimi, wa kwangu mimi ninamwamini.
Za ndoa yako.
Na kuamini wa kwangu, mahali tulitoana na yeye, alikubali shida zangu na raha zangu. Nami nikakubali zake. Tukasema ya kwamba tuaminiane
na mumtendekee Mungu. Nani alipeleka mwingine kwa church? Juu lazima wenye mlioana si ati wote mlikuwa mnaenda kanisani.
Alinipata.
Lazima kuna mmoja aliconvince mwenzake.
Wakati mimi nilihitaji kuishi na yeye, alinipata nikiwa mwokofu. Already nilikuwa mkamilifu na mtambua Mungu. Naye wakati alikubali kuishi na mimi, ndiposa tukaambatana naye.
Naye.
Nikampeleka kanisani, kamuintroduce kwa waumini ya kwamba huyu ni mchumba wangu. Na hatatumu kazi ya Bwana pamoja nami mpaka hati maisha yetu.
Amen.
Ndiposa unatuona jinsi tulivyo.
Amen. Movana Junior, amen. Tuko kanisani. Sawa, tutaki kelele, sadaka muiweke, sadaka muiweke vizuri. Wewe ulilazimishwa kuingia kanisani ama pia uliingia ukijua unaenda kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Mimi nilikuwa nashiriki kitambo, sasa ukienda kwa Uroma unafuata cha Uroma.
Sasa wewe ulifuata cha Uroma ama kiko ndani yako? Unajua unaweza enda kwa mganga ufanye kenye mganga anafanya, lakini wewe si mganga. So wewe ulienda cha Uroma kufanya cha Uroma ama wewe pia ni Mroma?
Mimi pia ni Mroma.
Wewe pia ni Mroma?
Ndio.
So ndugu yangu, naona naelewa kila kitu si kibaya na venye watu nakaa. Wenda siku moja kwa hii challenges zako ukiwa pastor, umaishuku mke wako ukiwa pastor wewe, umaishuku mke wako?
Mke wangu sijai mshuku, mimi namuamini. Licha huwa anakaa hata na vijana ambao wanachezesha keyboard pale, wakitusaidia mambo za nyimbo nini na nini. Sasa ni mtu ninamwamini.
Unaamini mke wako?
Ninamwamini.
Wewe umaishuku bwana yako?
Hapana, sijai.
Sema pastor, Pastor maybe pastor naye pia ananyemeleana huko nje. Umewahi?
Sijai.
Hujaishuku bwana yako?
Sijai.
Kabisa.
Ndio.
Sasa mimi naulizanga maswali na simu ya mzee ulishika mara ya mwisho lini? Unashikanga simu ya mzee?
Ndio.
Mara ya mwisho ulishika lini?
Jana.
Jana ulikuwa nayo?
Eh.
Wewe simu ya mke wako unaishikanga?
Si rahisi. Sababu namwamini.
Ushikangi?
Sasa hii ni karibu mwezi Sijaishika.
Hujaishika. Sasa hii nikakwambia sasa hii ushike simu ya mke wako utaishika?
Sioni kama nitaishika. Sababu ninamwamini.
Wewe sasa nikakwambia shika simu ya bwana yako, utaishika?
Ndio.
Uliishika jana. Wewe utashika ya mke wako?
Ninamwamini.
Unaweza kubali mke wako ashike simu yako?
Mimi nitampea ashike.
Mpe.
Kwangu.
Ni wako wako.
Huyo ni wa kwangu, ni lazima.
Wewe Wewe unashika pia yake?
Na simu yangu. Kushika si ni wangu, lazima nishike.
Mpe yako sasa, mna exchange, hii ni yako. Hivyo sasa. Na okay, sasa kila mtu ameshika simu ya mtu. Na mimi nataka kuuliza swali la mwisho hapa katikati.
Ndio.
Pastor, unafanyanga njia gani? Yaani unatumianga mbinu gani ku make sure that familia yako imekaa kwa amani? Familia imekaa stable, haina usumbufu na ushuku mke wako. Unatumianga njia gani?
Mimi njia ya kukaa kufanya familia yangu ikae kwa amani, kitu ya kwanza najua ya kwamba nipike hesabu ya kufukuza njaa kwa boma yangu,
Kufukuza njaa.
Watoto wasome, nijipange hali sababu maisha sasa haijulikani, ugonjwa inaweza tokea mahali popote.
Popote.
So namaanisha nisikose kakuku kwa boma, Nifuke kakondoo ama kambuzi, pia kang'ombe, Nisiwe mtu wa kununua maziwa kila wakati.
Kakuku kufuke.
Alafu nijipange, mke wangu naye nimuache free. Asiwe mtu ati oh ametembea na nani, amekaa na nani, hapana, ajue ako katika ndoa.
Ako katika ndoa. Wewe hutumia mbinu gani ku make sure familia yako imekaa kwa amani?
Ya kwanza, mimi ni mkulima. Ya pili, kufanya vibarua vidogo vidogo.
Ukipata pesa kidogo kidogo na maisha inaendelea. Sasa mzee, uko na hii simu ya bibi yako.
Ndio.
Hii simu unaweza tamani kuangalia wapi? Ku make sure that mke wako ni mwaminifu. Unaweza tamani kuangalia wapi hii simu?
Kulingana na simu ya mke wangu, sababu namwamini, ni kuangalia labda hali za messages nione ni nini na nini inaweza tokezea. Lakini hali hata za namba nini Sina haja.
hauna haja. Hauna haja. Wewe ya mzee wako unaweza angalia wapi?
Naweza angalia mahali popote.
Juu ni mzee wako. Uko na saizi uko, nikisema tuangalie uko sawa?
Ndio.
Pastor, uko sawa?
Mimi niko sawa.
Kila mtu ako sawa.
Yeah.
Na sasa nisaidie na hii. Mimi ndo nataka kuangalia. Pastor, unajua we normally do these things and you come up we ended with the wrong messages with what. Sasa mi utake 1 min kama pastor na kama mama kanisa na kuambia, yani uambie mke wako neno moja mzuri. Maybe inaweza kuwa neno lenye maybe utamwambia tena ama hautaimwambia. Juu mwingine akaimba akasema, sasa nyimbo zetu za mapenzi za wana vijana. Kuna jamaa anaitwa Mario anatoka Tanzania.
Kabisa.
Aliimba akasema wakati unakosana na mke wako ndo unaanzanga kumwambia babe, nilikuwa nataka nikuambie. Rudi, nilikuwa nataka nikuambie nakupenda. Sasa mimi sitaki saa hizi uambie mtu ati nilikuwa nataka nikuambie nakupenda ama ilikuwa aje. It's your time, nitakupea dakika moja, pia nikupee dakika moja. Ushike hii simu, umwambie maneno matamu. Nayo pia umwambie basi. Nikitoka pale hapa nyuma sitaki kuyasikia. Nikuje tuangalie ya huyu, tuangalie yako, alafu mimi niwaachie kenye nawaachia mimi niende. Sijui ni wewe utaanza ama ni yeye ataanza, uwanja ni wenu. Sawa?
Kulingana na mimi, huyo ni wangu. Na ni lazima nimwambie yale maneno Niko nayo.
uko nayo. Mimi Nikirudi nipite nayo.
ni lazima nijifungue. Wa kwangu tafadhali. Mimi nilikuona. Na wakati nilikuona kwa wenzako, ninajua ya kwamba nilikupenda. Na ni lazima tuishi. Na mahali tumefikia, hii familia hata tukisema tuyumbe yumbe, tutaipeleka wapi? Ona mimi wazazi walienda. Na mimi ndio mzazi. Na wewe jinsi ulivyo, mimi nilikupenda. Wakati nilikupenda ulikuwa vile uko hivi kweli?
Hapana.
Lakini si unaona mimi ni mtu nimejikaza pia.
Ndio.
Kuonyesha ya kwamba nilikupea zile ahadi za ukweli.
Ndio.
Na nitaendelea kukumanage. Sitakataa. Bora Mungu afanye nini? Afungue njia, afungue milango na madirisha. Si ni sawa sawa?
Ndio.
Na usifike mahali wa kwangu unikeuke ama nisikize moja mbili kule nje. Nikisikiza moja mbili kule nje, mimi upende usipende nitakeuka. Na si ati nitakwambia ya kwamba ningekuambia na kuambia saa hizi sababu wewe ni wangu. Upende usipende, niamini ni kuamini. Na ikiwa una moja mbili kule nje, basi mimi nitakana. Na nikikana kwa hasira, shauri ni zako. Na ninaomba usiwe mtu wa kuhangaika. Sawa sawa?
Ndio.
Asante.
Haya, wewe pia chukua umwambie. Ambie baba maneno mengi matamu, mimi nimekuambia maneno mengi mazuri.
Babe, mimi nitakupenda kwa shida na raha na taabu zote.
Asante.
Nitakuvumilia kwa kila hali. Licha ya milima na mabonde yote tutavumilia.
Sawa sawa.
Umemaliza?
Ni wewe umeamua.
Wacha pia mimi niambie wangu. Wacha niambie wangu mkisikia. Babe, mimi nakupenda. Kwa licha ya hii kazi yetu ni ngumu, wewe elewa mimi nakupenda. Sawa babe? Yaani kuwa wewe babe, mimi nakupenda. Unajua mimi nimeambia wangu? Sawa, so tutaanza na gani? Tutaanza na gani my people? Mofa, tuanze na gani? Hii yako niliona yako ilikuwa hii.
Yeah.
Hii ndogo ni yako.
Yeah.
Na hii ni yako.
Poso naona upendo uzuri. So naona mimi mwenyewe nakaa na kasimu ovyo ovyo. Lakini wa kwangu namwamini mpaka atembee na smartphone, eh?
Hadi yako ni smartphone. Ujiona yako ni smartphone.
Ah, yangu ni hivi hivi.
Yako, by the way yako nimeona ni kadogo
Yes, unaona? Kamenunuliwa kwa 3,000. Na hii yake ni sababu.
Inakaa, by the way inakaa 7,000. Mbona ukanunulia mke simu kubwa?
Kumpenda.
Upendo.
Upendo na kumwamini.
Sasa kako tuweke ka password, tuchoree ka pattern kidogo tupite nako. Tuanze na pastor. We start with the pastor.
Pastor, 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 we start with who?
Pastor.
Tukuje kwa mama?
Mama kanisa.
Sasa hapa naenda na hierarchy ya kanisa, yani sasa tuko kanisa. Pastor ametuwekea password, amesema tupite nayo. Pastor, Umesave nini mke wako?
Yeah.
Umemsave aje?
My dear.
My dear.
Kabisa.
Ukisefiwa na pastor my dear unasikiaje?
Raha.
Pastor, lakini msikue mapasta mnakula tu sadaka.
Hapana.
Wacha tuanze na Colox, my people, Colox kuna Evangelist Mwaniki, alafu kuna Evangelist Wafula, alafu kuna Bishop Kimani, kuna Bishop wa Mkota, alafu kuna Bishop na bro kuna Mama Beatrice, alafu kuna wewe. Nimeona jina lako iko hapo umesave. Umesema umesave nani?
Wa kwangu? Huyo ni my dear.
Confirm. Hiyo ni namba yako?
Ndio.
Umeseviwa my dear. So tuendelee, twende tukiendanga hapa hivi kwa pastor sioni kuna Ezekiel, alafu kuna Ezekiel, asikuwe Pastor Ezekiel. Ezekiel ni nani?
Ezekiel huyu ni kijana ambaye anatusaidia hali za mitambo.
Keyboard.
Keyboard. Yeah.
Hey, asikuwe Pastor Ezekiel ni kijana wa keyboard.
Hapana, huyu ni kijana tu wa keyboard.
Alafu kuna unsaved number, kuna unsaved number, kuna mom, kuna mother in law, kuna daktari, alafu kuna my sister in Christ. That is the thing we have been found in this phone. Huh?
Yeah.
Tuingie kwa direct messages. Direct messages kuna M-Pesa, kuna Safaricom, kuna Equity Bank, kuna KCB, kuna Safaricom, kuna Safaricom, alafu kuna mama kanisa. Umesema bibi yako mama kanisa tena kwamba ni nani?
Ni huyo huyo huyo.
Alafu kuna ama mama kanisa ni huyu tu bado.
Ni huyo huyo.
Alafu kuna namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3. Wewe si mkora.
Mimi si mkora.
Zote ni za nini?
Ni zangu tu za kutumia.
Za kutumia. Alafu kuna Bishop, alafu kuna ni aje pastor, nilikuwa nataka ukuje uniombee sababu kwangu hakuendi vizuri. Kwa nataka ukuje uombee watoto wangu pia wakikaribia kurudi shule juu wanarudi third term by next week. Ninanga unaombea watoto wao
Ni Mungu amenipa hiyo kibali.
Ndio waombee wakirudi shule.
Kabisa.
Alafu hapa hivi kuna ni aje hiyo chama tutaenda lini pastor? Kwa sababu we uko busy, wewe ukamwambia ama mimi naweza kupea pesa unipelekee. Wewe unakuanga busy, wewe naweza kupea pesa unipelekee. Sasa Jumapili ijayo hatutakuwa tunaenda crusade ambayo itakuwa Tongareni hapo mbele ya Baptist Church. After church ndo tutaanza kujua hizo mipango zingine za kanisa zitaendelea namna gani na wilaya ya kwetu. Mnaendanga crusade?
Kabisa kabisa.
Mnaombea watu.
Na kueneza ujumbe wa Mungu.
Huyu pastor ananifurahisha. Pastor, kanisa yako iko wapi?
Kanisa yangu mimi ni mtu si mbali, niko sehemu za Kibisi na ni mkaaji wa Kibisi.
Tukiwa hapa Kibisi iko wapi?
Kibisi haiko mbali. Ni hapa na vile tuko hivi niko katika Kibisi location.
Hapa ni Kibisi location.
Yeah.
Church yako iko tu hapa Kibisi.
Yeah.
Mimi kama ningekuwa kukaa hapa nitakuja hiyo kanisa yako.
Karibu sana, karibu sana.
Nimeona wewe ni pastor mzuri, hata roho yangu imependa.
Karibu sana.
Haya, tukiendelea tena kidogo tunajaribu kuangalia siku gani ndo ambayo tutapatana kama wana jumuiya ya hapa kwetu, tuunde hata kachama kakanisa. Wewe ukawaambia, unajua mimi nakuanga busy kwa sababu pia na kazi zangu, hiyo kitu tuifanye ile Jumapili ijayo tukiwa tumemalizana na mambo na crusade, tubaki nyuma kidogo kwa kanisa. Au wakasema ama huyo akasema ni nini, hiyo nayo tutaangalia, si ndio?
Kabisa.
Pastor, sioni pastor akiwa na mambo mingi. Pastor, acha tuingie kwa WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp people, WhatsApp, WhatsApp. Pastor, unachattingi WhatsApp?
Mimi huwa nashughulika tu na mambo ya Mwenyezi Mungu.
Nimeona kuna group iko hapa ya wanainjilisti.
Yes.
Alafu nikaona mama, pita tu, pita tu, pita tu. Ama unataka kutuongelesha?
Hamjambo.
Hatujambo. Mama, ama tukuongelesha kidogo? Eh? Mko na mzee? Tukimaliza hapa unaweza tuletea mzee wako tuangalie mambo mawili matatu. Si ndio? Unaishi wapi?
As in,
Si tunapimanga ndoa watu wanakaa namna gani? Kwako ni wapi?
Kupima in
Tuone kama kuna ukora yoyote kwa ndoa yani.
Style gani?
Tunachukua simu venye nimechukua zawa, napitia kidogo yako naangalia, pia naangalia ya mzee.
Simu? Sasa mimi okay, mimi nina uwezo wa kujua tu.
Wewe una uwezo wa kujua tu. Unatumianga njia gani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Pia wewe ni mtumishi wa Mungu.
I have the spirit of God na hunifunulia.
Ah, siku moja amewahi kufunulia akapata bwana yake akicheat. Tuelezee sasa.
Samahani, siwezi jua kama unaniweka kwa mtandao ama hapana.
Lakini nilikuwa nakuweka.
Ona, Mungu hufunulia watu wake mambo yaliyofichika.
Yaliyofichika.
Na yeye ni mwaminifu.
Yeye ni mwaminifu.
Anapoona kama uko na shida fulani, he reveals unto you and then he solves it. Anasuluhisha pia.
Anasuluhisha.
Kwa sababu iwapo kuna shida, iwapo kuna njia ya uongo, na yeye ni mwaminifu, ataharibu.
Ataharibu kabisa.
Na inalingana na jinsi unavyoomba.
Unavyoomba.
Mungu hujibu maombi.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Sasa mam, wacha nimalizane na hawa. Alafu wewe sijui itakuwa namna gani.
Mungu hujibu maombi. Jinsi unavyoomba ndivyo atakavyokujibu.
Atakavyokujibu.
Unapofunga njia mbaya, Mungu anafunga.
Anafunga, analeta njia nyingine mzuri. Sasa mama, wacha nimalizane na hawa client wangu alafu Unaenda class.
Ninaenda class. Yeah.
Tutaonana siku nyingine mama.
Asante.
Asante, ubarikiwe. Amina. Yeah. Kuna group hapa ya WhatsApp ya wainjilisti, umesave wainjilisti wangu. Acha niangalie. Sioni kitu ya maana kwa hii simu yenye maybe bwana yako amekuwa anaficha. Jiconfirmie tukiendanga. Sioni kitu ingine hapa. Haja chat sana, hata hakuna kitu amechat. Confirm wewe mwenyewe kwenye sijaangalia alafu rudie tukikuja tupite na yako. Confirm haraka haraka. Ukipata kitu unaniita. Umepata?
Hakuna.
Aya, ambia bwanako kitu kwa sababu acha kucheat. Mwambie kitu tamu. Mwambie kitu. Muappreciate kwanza.
Nampenda na nitaendelea kumpenda.
Utazidi kumupenda. Sasa tunapita na ya?
Na yake.
Anguka Nayo, one leg. Anguka na Pastor pole. Anguka Nayo ni nyimbo zetu. Pole pastor. Mofa huwezi nikataza niko kwa pastor. Naimba anguka. Pastor sianguki na. Tuadloki, tuadloki.
Ameleta shida.
Nataka kuanguka na pastor ama na bibi ya pastor.
Utakuwa umeleta shida.
Alafu umemsave nani bwana yako?
Habi.
Habi. Okay, basi kuna Habi, kuna Habi, kuna Habi, kuna Habi, kuna Habi, kuna Ezekiel, kuna Ezekiel, alafu kuna Habi, kuna Ezekiel, kuna Mama Roda, alafu kuna Mama Treasure, alafu kuna Wycliffe, kuna mother in law. Mother in law ni mama ya huyu. Alafu kuna twende tu kwa nini direct. Twende tu kwa nini direct. Twende kwa direct messages. Direct messages kuna Safaricom, kuna M-Pesa, kuna M-Pesa, kuna Equity. Kwani kuna M-Pesa ngapi? Kuna Equity, kuna Airtel Money. Tukisonga tukienda kuna Airtel Money, kuna hapa Ezekiel, kuna Mama Roda, kuna mama kanisa mwingine wa sijui wapi. Huyu ni mama kanisa, nimesema mama kanisa wa Naitiri. Mnaendanga pia kuna mama kanisa wa Naitiri Church pia mnaenda? Tukiendelea kumalizia, alafu kuna nini hapa? Sioni kitu ya maana hapa. Sioni kitu ya maana. Tupe WhatsApp, tumalizane na WhatsApp. Tupe WhatsApp. Umeleta WhatsApp?
Ndio.
WhatsApp, WhatsApp. Where is my director? Director wangu ameenda wapi? Ananisetia na anaheba. Director wangu. Where is my director? Director. Kuja, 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 kuja. Oh, ulikuwa umeenda kunini? Kususu. Director wangu sitasema ni nani, lakini mnamjua. Commentini ni nani, nitawaambia ni nani kwa live chat. Commentini ni nani, nitawaambia ni nani kwa live chat. Director wangu alikuwa ameenda kufanya mambo. Tuko kwa WhatsApp. Kuna Mama Roda bado umechat na Mama Roda. Kuna group ya kanisa. Alafu kuna group ya kanisa Apostolic Group, alafu kuna wamama wa chama group bado. Kuna Ezekiel, kuna Abigail, kuna Mama Roda hapa chini. Mama Roda kuna namba ngapi?
Mbili.
Uko namba mbili, zote ziko WhatsApp. Haya. Nimeandika kajina babe na kametokea kwa watu wawili. Tuambie babe wa kwanza ni mgani, wa pili ni mgani?
Ni ya mtu mmoja.
Ni mtu mmoja? Unaitwa nani?
Wamalwa Moses.
Wamalwa Moses.
Ya, mchungaji.
Aya, ukaniambia Ezekiel ni nani?
Ezekiel ni kijana ambaye anatusaidia hadi za mitambo.
Kupiga keyboard.
Ya.
Aya, Ezekiel ni nani?
Kijana wa kanisa.
Aya, mna chat nini na yeye?
Huwa sichat na yeye.
Sema tu ukweli mama, nimeona ka text hapa. Ezekiel mnaongea nini?
Huwa hatuchat na yeye.
Hamchat na Ezekiel?
Eh.
Okay, sawa. Mova anapingana hajachat na Ezekiel. Ameambia Ezekiel hivi, nimeandika babe. Babe. Ezekiel ndiye amemuita babe.
Ya, nasikia.
Babe, habari ya asubuhi, akamwambia niko salama. Akamwambia babe, mi nimechoka kukuambia hii kitu kila mara. Last time tulipatana Saturday ukaniambia utanijibu. So kila wakati unasemanga utanijibu na mimi nasumbuliwa nyumbani. Huyu akamwambia sukue mpole, kila kitu itakuwa poa. Akamwambia nikuwe mpole aje na we hutaki kunipea majibu kwa time. Mimi mamangu ananisumbua na kila wakati wananisumbua akitaka kuona mtoto. Niambie tu ukweli, ni mtoto wangu unataka kuachia bwanako ama?
Mbona unasoma message yangu?
Hebu rudia.
Nipe sasa simu yangu niende.
Ni mtoto wangu unataka kuachia bwanako ama?
Nipe niende, niende.
Bebu, hebu tulia kwanza.
Nipe simu niende, nipe simu.
Wewe hebu sikia, rudia hiyo message.
Ati ni mtoto wangu unataka kuachia
Anasoma nani kama nani?
Mtoto ni wangu ama wako?
bwanako ama?
Huyu mtoto ni wa Ezekiel.
Achana na mtoto wangu, achana.
Nani?
Eh?
Achana na mtoto wangu.
Mtoto ni wa Ezekiel ama ni wa nani?
Wewe sema ukweli.
Mtoto ni wangu, achana naye.
Usipishane na mchungaji tafadhali.
Sikiza, Ezekiel akamwambia wazazi wangu wamechoka sana kuniulizia mtoto kila
Anasema nini?
Acha kusoma
dakika.
Kai kai
simu yangu, nipe
Kila wakati unaniambia
kai kai kai
niende, nipe
utaenda
kai kai
niende.
kuleta mtoto.
kai kai.
Nipe
Wewe
Babe,
niende.
ukamwambia wacha kuleta aibu ndogo ndogo.
huyu mtoto sio wangu tafadhali.
Mtoto ni wako.
Bwanangu akikuja kujua mtoto sio wake, unataka mimi niishi wapi na mimi
Ay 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 ay.
Wewe unasoma message
Kwani huyu
nimeoleka?
yangu kama nani?
kijana Ezekiel yeye ndio unafanya na yeye urafiki mpaka huyu mtoto mnanificha kumbe ni wake na unasema ni wangu.
Wewe unasoma message yangu kama nani? Mtoto ni wako.
Wewe unaona mimi nikikaramika tu kabisa kabisa.
Babe, mtoto ni wako.
Kama mtoto ni wangu nipe.
Achana mtoto wangu akae.
Mbona unakataa?
Acha mtoto wangu akae.
Mbona unakataa kama ni wangu?
Mko na mtoto ngapi? Ni huyu tu. Mtoto wangapi?
Mtoto ni mmoja tu na ni huyu.
Aya, mtoto ni wa nani huyu?
Ni wa huyu.
Ni wa huyu. Aya, bro muongeleshe.
Ikiwa mtoto ni wangu, mbona huyu?
Mbona Ezekiel anauliza mtoto?
Mbona Ezekiel anauliza mtoto?
Mbona Ezekiel anauliza mtoto? Mbona Ezekiel anauliza mtoto?
Na amefikiwa kiwango gani cha kuulizia mtoto wangu?
Mtoto ni wa huyu. Mtoto mimi najua ni wa huyu.
Na Ezekiel mnaongea
Huyu ni nani?
Mimi mama kanisa naweza fanya maneno gani hayo?
Wa huyu ni nani?
Na Ezekiel mnaulizana nini naye?
Mimi sijui sasa.
Sasa wewe kuanzia leo niambie tu ukweli kabisa kabisa babe. Hauwezi chukua mtoto wangu kumbe huo unaenda nyuma unapaki nyuma ukisema ya kwamba unataka pia kujifunza keyboard kumbe una maneno na Ezekiel.
Sina maneno na yeye, mtoto ni wako.
Sasa ikiwa Ezekiel ametuma kwa message yako, simu tu kwa simu yako inaonyesha ya kwamba upeleke mtoto na mtoto ni wangu. Hebu nipe mtoto mimi niende nyumbani.
Achana na mtoto wangu, achana na mtoto wangu.
Nipe mtoto. Nitakasirika.
Achana na mtoto wangu.
Nitakasirika na nitakuacha.
Achana na yeye.
Su onge, unajua unaulizwa umenyamaza.
Nitakasirika na nitakuacha.
Su onge.
Na nitaomba kama mchungaji kwa hasira tafadhali.
Omba, omba, omba uone mtoto ni wa nani, omba.
Nikuachie mtoto niende.
Na Ezekiel anauliza mtoto wa nini? Ezekiel anauliza mtoto wa nini?
Mtoto ni wa huyu.
Basi mwambie bro, mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu. Na kwa nini yeye anasema ya kwamba Ezekiel anatuma ma messages ya kuonyesha ya kwamba huyu mtoto ni wa Ezekiel? Kwani tuko share na Ezekiel?
Hapana. Mtoto ni wako.
Ezekiel alikuwa ananitaimu aje badala ya kucheza keyboard huko hivyo anakunyemelea. Na kwa nini anahitaji huyu mtoto?
Hajawahi kunyemelea.
Na tena anasema ya kwamba mama yake anataka kuona mtoto.
Mimi mama kanisa naweza fanya mambo kama hayo.
Kwani damu ya Ezekiel inaweza patikana aje kwa damu yangu?
Mimi mama kanisa naweza fanya mambo kama hayo.
No, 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 no. Bebu, niambie ukweli. Nitakuacha katika kisa mimi. Mimi ni mchungaji, sitaki niamue vibaya.
Babe, utaniaje aje na mtoto ni wako?
Nitakuacha kwa kisa upende usipende.
Bro, acha nikwambie bro, ongelesha huyu mwanamke wako vizuri.
Hapana, mimi ninamwamini, lakini sasa hii message ndio imeleta shida.
Useme ukweli tu, mtoto ni wa nani?
Ukweli mtoto na huyu.
Message imeleta shida tafadhali mwenzangu. Message imeleta shida, sababu ileta shida.
Huyu babe, twende nyumbani, babe, twende Anataka kutugonganisha.
Kwa nini wanaandika ya kwamba no, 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 no. Wacha, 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 wacha.
Twende nyumbani, twende nyumbani.
We, hiyo message bwana.
Twende nyumbani.
Kwani ninaota ama nini? Ilikuwa inasema nini?
Twende, twende, huyu anataka
Hebu rudia.
Ati siku yenye Uache nisome.
kutugonganisha. Ah ah, wewe wacha. Ah, unasoma kama nani?
Hebu ngoja kwanza asome. Hebu soma hiyo message.
Anasoma kama nani?
Ati uniletee mtoto
Anasoma kama nani?
Soma, tulia, tulia, tulia.
wangu.
Hebu soma.
Unataka kuachia bwanako mtoto wangu? Mimi nataka mtoto.
Pelekea mtoto Sakieli, mimi nimeenda kabisa.
Babe, mnaenda wapi sasa?
Pelekea mtoto Sakieli, mimi nimeenda kabisa.
Ona sasa wewe umeniharibia ndoa.
Pastor, Pastor, pastor ngoja.
Kabisa naenda nyumbani. Wewe nani, wachana na mimi.
Pastor kidogo.
Wachana na mimi tafadhali.
Pastor tuonge.
Ah, no, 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 no.
Nani? Si ufuate uongeleshe bwanako.
Wewe ndio Ndoa na unaniambia
Si uende uongeleshe bwanako.
Wewe ndio umeniharibia ndoa.
Enda uongeleshe bwanako. Si ufuate bwanako haraka. Fuata bwanako muongeleshe. Kimbia uongeleshe bwana yako. Mova, kimbia twende. Wewe si useme, mwambie tu ukweli. Enda tu faster. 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 Pastor, msikize tu. Pastor, msikize.
Babe,
My dear, unaweza nifikisha kiwango kama hiki?
Hapana. Babe, tulia, tulia.
Hata kama ni nini?
Tulia.
Gai, gai, gai.
Mtoto ni wa nani wewe?
Tulia. Mtoto ni wa huyu.
Mtoto kwa nini? Mbona Ezekiel ametuma message huyo kijana?
Mbona Ezekiel anatuma message?
Na mimi hata sijai chat na Ezekiel mwenyewe kwa simu yangu.
Babe,
nyinyi nani mmefikishaje kwa WhatsApp mnachati na yeye kuonyesha kwamba anahitaji mtoto? Gai, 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 gai. Hiyo shughuli mimi nimewachana nayo tafadhali. Ikiwa mtoto ni wa Ezekiel, pelekea Ezekiel. Mimi kama mchungaji, wachana sasa nifanyie Mungu kazi, niwachane na vyovyote.
Nisamehe, Ezekiel mwenyewe alikuwa ana chat, lakini mimi sijai.
Atachati aje mwenyewe na wewe ndio ulimpea namba? Na huwa mnachati.
Ezekiel ako wapi?
Ako kanisani.
Tumuite.
Ndio.
Tumuite tumuulize.
Ndio.
Pastor, uko sawa tuite Ezekiel?
Niko sawa mimi. Muite.
Wacha tuite Ezekiel. Si ni ukweli?
Ndio.
Aya, Mova, Mova, chukua hii namba ya Ezekiel pale. We don't want just, we want peace. Wanasemanga we don't want, we want problems, we don't want peace. Uko sawa tuite Ezekiel?
Ndio.
Umemwacha kanisani?
Amekuwa kanisani saa hii, saa hii, saa hii.
Bas, fanya hivi. Hatuwezi enda kanisani tulete furugu. Hatuwezi fika kanisani tulete furugu. My people, hiyo side ingine tuko sawa? Tuko sawa? Hiyo side ingine? My people, mimi sina lingine. Let me stand here to cut this video. Tutafute huyu jamaa anajiita Ezekiel. From there, we know what to do. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane Ezekiel akifika. Bye bye.